Hiyo. Lakini tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba hapo jana muungano wa upinzani NASA ulitoa tangazo ambalo lilibadili mkondo wa gumzo la siasa nchini Kenya. Mgombea urais kwenye marudio ya uchaguzi Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka walitangaza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Tangazo hilo likazua midahalo ya kila aina kutoka pande zote za siasa. Hussein Mohamed atatufungulia ama hana taarifa hiyo kwa kina kuhusiana na hisia baada ya tangazo hilo.
Wabunge, wakili na viongozi wakuu wa muungano wa NASA wote walifika tayari kutolewa kwa kauli kuu. Bila ya kusita, ajenda kuu ikawekwa wazi: kujiondoa kwa kinyang'anyiro cha urais ya uchaguzi wa tarehe 26 mwezi Oktoba.
This statement is the National Super Alliance Coalition statement on the withdrawal of the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga and His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka in the presidential election scheduled for 26th October 2017.
NASA katika hotuba yao wametaja marekebisho ya katiba yanayoendelea bungeni kuwa kigezo mojawapo ya wao kujiondoa.
We at NASA have insisted that the fresh election ordered be held to the standard ordered by the Supreme Court, that is, in strict conformity with the Constitution and written law. We have provided a checklist of what we deem to be the reducible minimum changes required to ensure compliance.
Aidha, wametaja kuwa tume ya IEBC haijaweka nia yake wazi kwa uchaguzi mkuu.
The Commission CEO, who was the coup plotter in chief, and his litany of senior secretariat staff continue to dominate the operations of the Commission and stifle any attempt to initiate reforms at the Commission.
Hii ni kufuatia kile wanachokitaja kama wao kutofuata kauli iliyotolewa na mahakama kuu.
Our withdrawal from the election requires the IEBC to cancel the election and conduct fresh nominations. The procedure for nomination of presidential candidates is provided for in the Elections Act 2011, Section 13, subsection 1, which states, a political party shall nominate its candidates for an election under this act at least 90 days before a general election.
Ikiwa imesalia siku 15, kiongozi wa NASA Raila Odinga alionyesha barua aliyoandikia IEBC kujiondoa katika uchaguzi huo. Haya yanajiri huku kesi ya aliyekuwa mgombea urais Ekuru Aukot ya kutaka kujumuishwa kama mgombea wa urais na IEBC ikitarajiwa hapo kesho. Iwapo kesi ya Aukot itakubaliwa na mahakama, basi kutakuwa na wagombea wawili, Ekuru Aukot na Uhuru Kenyatta. Hapo kesho wanasema bado maandamano yanaendelea.
No reform, no elections. No reform, no elections.
Kwa sasa wino wa NASA umeonekana kufungua ukurasa mpya wa uchaguzi mkuu katika taifa la Kenya, uchaguzi ambao muungano wa NASA unasema kuwa utahitaji usajili mpya wa wagombea wa urais. Kwa sasa macho yote ya Wakenya yanaangazia jinsi siku zinavyokuja itakavyokuwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Asante sana Hussein Mohamed kwa taarifa hiyo kuhusiana na mchakato huo wa NASA kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Na kwa taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba mgombea urais wa muungano wa NASA Raila Odinga pamoja na naibu wake Kalonzo Musyoka wanadai lengo la Uhuru Kenyatta na William Ruto ni kushinda uchaguzi kivyovyote vile, kinyume cha matakwa yao na yale ya uamuzi wa mahakama ya juu wa Septemba mosi, kwamba uchaguzi uwe huru na haki. Hizi ni baadhi ya kauli zao za hapo jana.
Considering the interests of the people of Kenya, the region, and the world at large, we believe that all will be best served by NASA vacating its presidential candidature in the election scheduled for 26th October this 2017. IEBC has stonewalled meaningful deliberations on the necessary reforms to ensure that the elections of 26th of October are free and fair. It has wasted valuable time engaging in public relations exercises intended to create the illusion of motion without any movement. You have come to the conclusion that there is no intention on the part of the IEBC to undertake any changes to its operations and personnel.
We have based our decision On the foregoing and the following constitutional and legal basis. Under the heading Supreme Court Decision in the Election Petition Number 1 of 2017, Raila Odinga versus IEBC and others. In arriving at his decision to nullify the presidential election held on August 8, 2017, the Supreme Court made the following findings of illegalities and irregularities based on which the National Super Alliance Coalition proposed a 12-point irreducible minimum required to make the fresh election fully compliant with the Supreme Court decision.
It is our conviction that the withdrawal of our candidates is in the best interest of the country and a win-win for everyone.
Allowing the candidature of Raila Amolo Odinga and Stephen Kalonzo Musyoka to lend credence to the election now scheduled is to participate in an illegality.